Ambaye anaweza akamchallenge Yanga ni Simba. Mtu pekee ambaye anaweza akamchallenge Simba ni Yanga. Na ndio maana story nyingi kuhusu ubingwa zinabaki kwa hawa wawili.
Wawili.
Singida na Azam wao wamekuja kama backup kwa hawa wawili. Kwa sababu kila mmoja hapa ana story yake kuhusiana na hawa wawili. Singida utasikia yuko pale kwa ajili ya kumnufaisha Yanga. Na ukisoma mazingira kuna muda unaona viashiria unaweza kukubali. Azam pia kuna muda unaambiwa yupo pale kwa ajili ya kumnufaisha Simba. Na pia ukiangalia mazingira unaweza kukubali kwa sababu Simba ilivyokuwa imepoteza ubingwa miaka 5 mfululizo, aliyekuja kuinua ni Azam.
Alinunua biashara ilifanyika.
Alikuja kuinua. Hakuna biashara pale, wachezaji wote toka bure.
Na kwa maana kwa sababu mimi nakumbuka kwa story nilionayo, wale wachezaji kuna mahitaji ambayo walitaka ili waendelee, kwa sababu walimaliza mikataba.
Waende kucheza Azam.
Kwamba bwana, kutokana na performance uliyoonyesha, kwa nini tukuboreshe? Wakashindwana wale wakaondoka, lakini sio kwamba walipewa.
Wote watano.
Azam hakuwa willing kulipa signing fee. Alikuwa anataka kuongeza
Sasa
Lakini sio kwamba walipewa Nsajigwa.
mkataba waboreshewe mishahara.
Na Nsajigwa kama ukisema kwamba Azam ana mipango na Simba, kuna hii misimu hapa Azam kambutua sana Simba, kamvusha nani? Azam alimtoa Simba nusu finali FA.
Nusu finali.
Kuna zile za Dube, zile za ligi Mwanza, sijui wapi kule.
Msimu uliopita ile sare ya 1-1 ndio sare ambayo iliyofanya Young Africans aka extend gap lake la ubingwa.
Kwa hiyo mkisema Azam ana mipango na Simba, kuna muda mimi napata tabu.
Na kwa nini Kasugu anatetea Azam?
Sasa
No, mimi sitetei. Mimi sina ushahidi wa mazingira.
nimewasikiza vizuri na nimewaelewa.
Si ndio? Mimi sina ushahidi wa mazingira kwamba huyu Azam mnaisema kuna maeneo kamchelewesha huyu Simba ambaye mnasema ana undugu naye.
Nimewasikiza vizuri na nimewaelewa. Ipo hivi. Mimi nilikuwa nazungumza viashiria na mmetumia nguvu kubwa sana kukanusha.
Naona Kevo na Google bado.
Lakini
Sisi tunatumia nguvu. Sisi tunatumia ushahidi tu wa mazingira.
na hivi viashiria, kwa mfano mmezungumzia issue ya wachezaji watano, mmesema kwamba Azam sio kwa hatari, kwa hivi. Hizo ni story ambazo zipo za kutengenezwa na kupikwa. Na hakuna uhalisia wowote kwamba mtu wa Azam akwambia hawa sisi tumewaachia waende Simba. Tumeamua tu waende. Lazima tu atatafuta sababu ya kuonekana wao wako sehemu salama. Lakini tuna ushahidi wa kimazingira na ushahidi wa ushuhuda kabisa wa watu ambao wanatoka ndani ya Azam ambao wanazungumza haya mambo. Na uzuri wa watu ambao wanafanya kazi ya Azam mbona wanaishi mbinguni? Si tunaishi na mtaani.
Hata wachezaji.
Na huwa wanatoa kabisa ushuhuda hadharani mpaka wachezaji ambao wanatoka Azam. Kwa ile Simba na Azam na yenyewe lipo.
Ipo.
Inawezekana usithibitishe lakini lipo kwa sababu wapo watu ambao wanatoa ushahidi. Ukija kwa Yanga na Singida yenyewe pia lipo vile vile.
Nalo lipo.
Na ambacho kinafanya Singida ahusishwe na Yanga ni kutokana na kiongozi mkubwa ndani ya Singida. Ndio huyo huyo ambaye ni kiongozi pia ndani ya Yanga. Na ukija kwa upande wa Simba na Azam,
Kiongozi mkubwa Omar Kaya. Omar Kaya
kiongozi mkubwa ni mlezi wa timu.
Mtoa hela.
Kakatambulishwa juzi, huyo ndio mwenye timu.
Omar Kaya ndio kiongozi mkubwa yule.
Hao wengine waajiriwe watu bwana, kiongozi mkubwa.
Bwana, kuna wewe kiongozi umeajiriwa unaweza ukatoka. Ila sisi tunamjua mwenye mali.
Asa Omar Kaya ndio mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi.
Hao watu hao waajiriwa.
Sasa mwenyekiti tunaajiriwa tu.
Siku na muda tu kwa mwenyekiti wa bodi ya Simba, kwa nini ndio kwa bosi pale?
Kwanza wale waliteuliwa. Ndio akina Fatma Dewji Juma umo kina
Wote hao wateuliwa.
Sasa ile timu inamilikiwa, kuna kampuni inaimiliki ile timu.
Sanga. Hatujakataa. Wewe ukweli hujui.
Yaani nyie mnataka kurahisisha.
Sasa ngoja nimalizie.
Yaani
Nyie mnataka kurahisisha.
Nani?
kwa sababu walezi wa timu wapo wengi.
Ngoja nimalizie hoja yangu.
Kwa mfano Tabora mlezi wake Pochacha.
Haya sawa.
Pochacha sio mmiliki wa Tabora.
Mlezi wa Singida ni huyo mmoja ambaye picha yake ipo nyuma ya basi. Wengine wote hawapo.
Sisi tunamfurahia mlezi wetu.
Wote wengine hawapo. Kwa nini wengine hajawekwa?
Sasa mwangalieni Nsajigwa.
Umuhimu wa mlezi wetu.
Mimi ushahidi wa matokeo kaukataa, yeye kaeka ushahidi wa picha kwenye basi.
Yaani kwa nini picha yake hawekwe? Sasa haya yote
Umuhimu wa mlezi wa timu uko pale, lakini ile timu sio yake.
wengine hawana umuhimu. Basi kama wengine hawana umuhimu.
Timu sio yake. Kuna mtu unajua ile timu kuna kampuni inaimiliki ambayo anayemiliki ile kampuni
Ushahidi wa Nsajigwa kwenye hili ni picha.
Yeye hataki picha.
sio huyo ambaye nyie mnamuhisi, sio kiongozi wa serikali.
Aya, labda mimi nimuongezee Nsajigwa swali juu yake, mimi nikazie. Sawa. Kwa nini mtu ambaye ni sehemu ya Board of Trustees ya Young Africans picha yake ikawa kwenye basi la Singida?
Ngoja, yani swali linapokuja, kwa nini nyie wakuu wa mikoa wakiwa walezi wa timu hamshangai?
Asi mkuu wa mkoa.
Lakini sisi kwetu hawa wakuu wa mkoa ni walezi wa hizo timu za mikoa yao, lakini bado wanajinasibu ni wanachama wa timu za Kariakoo.
Na kibaya zaidi, ngoja kwanza sasa wakati.
Sisi kwetu mlezi wetu ni mwanachama wa Young Africans, mlezi wetu ni mwanachama wa Yanga, lakini akija Singida ile timu sio
Unaona?
Sio mwanachama tu wa Yanga, sio mwanachama tu wa Yanga, yupo kwenye bodi ya wadhamini.
yake, ni mlezi tu, ni mjumbe wa Board of Trustees.
Bodi
Lakini kwetu sisi ni mtu wa kawaida. Kwa mfano Dodoma Jiji na Anthony Mavunde. Anthony Mavunde ni Board of Trustees wa Young Africans, lakini ni mlezi wa Dodoma Jiji. It's the same kwa mlezi wetu Mheshimiwa Mwigulu.
Na ndio maana bado Dodoma kuna muda ikija na Yanga
Kwetu ni mlezi.
Ndio story zile zile.
watu wanaona kama
Sasa ndio hizo stories zipo, lakini sio
Yaani hapa
nani kama Namungo na Simba.
uhalisia.
Kuna story moja hivi ilikuwa mechi ya Simba na Namungo kama sikosei. Kuna eneo mimi nilikuwa nimekaa tunapigwa story. Kuna mtu akawa anaing'ang'ania ile mechi.
Anataka kuicheza. Kwenye kuicheza Simba afanye nini? Simba aathirike. Si mmoja tu ikasema wewe, hebu acha kutupotezea muda bwana. Hii mechi haichezeki kwa mtu wa pembeni. Lakini ukirudi utakwambia bwana Simba na Namungo na kuna mtu ambaye atatajwa.
Kimoja. Yeah.
Kwa hizi story zipo.
Zipo.
Lakini hem turudi kwenye jambo letu.
Sasa ngoja nimalizie kwenye jambo letu sasa.
Kwa hiyo Nsajigwa, kwa hiyo Singida na Azam hatuwezi kuwaweka kwa ambacho wewe unakiamini kwa sababu wana vinasaba na hizi timu.
Yes, wana vinasaba na hizo timu na wamejidhihirisha hadharani kabisa wao wapo kwa ajili ya hizo timu. Na hii inakuja kiasi kwamba hawa watu wapo kwenye ligi moja. Maana kama wewe upo kwa ajili ya kumfanya fulani awe imara, huwezi kushindana naye. Lakini kia kama wewe upo kumfanya mtu fulani awe imara, huwezi kushindana naye. Na ndio maana hawa wako pembeni, kwa sababu kama kwa uwezo wa kiuchumi ambao Azam yupo nao, inawezekana angetaka ashindane kwenye ligi vizuri, angefanikiwa zaidi hata ya Simba na Yanga. Kwa uwezo wa kiuchumi ambao Singida ametuonyesha hivi karibuni, kama watu wanaamini alikuwa na wachezaji wazuri kuliko Simba, mwenyewe pia naamini hivyo, inawezekana angekuwa juu hata ya Simba. Lakini kwa nini hakuwa hivyo? Ni kwa sababu ya sababu kama hizo. Kwa hiyo issue ya ubingwa wa ligi kuu itasalia kwa hawa wawili. Kwa kuelekea msimu unaokuja, mtu pekee ambaye itabidi aangaliwe sana kwamba anawezaje kumchallenge Yanga ni Simba. Kwa watu wakiona kama uongozi wa Simba hauko sawa, usajili unafanyika sio sawa, lazima atapiga kelele kwa sababu huyu pekee ndo anaweza kumchallenge Yanga. Yaani sasa tu ukienda leo Egypt uanze kuangalia usajili labda wa Al Masry. Ah, mbona Al Masry ana mbwela? Anaweza kumchallenge Ahly kabisa. Mtu hawezi kumwangalia Al Masry, atamwangalia Zamalek. Zamalek anafanya kitu gani? Baada ya Ahly kutawala hii misimu mitatu mfululizo, anafanya kitu gani? Inawezekana hata Pyramid naye pia asiangaliwe kiasi hicho, kwa sababu mtu wake ambaye yupo karibu sana ni huyu Zamalek, ambaye huyu wanashare nguvu mpaka kwenye vyombo vingine hata vya kiserikali kabisa.
Kwa sababu ya utani.
Kwa sababu ile jambo la kwa mfano issue ya ubingwa wa Egypt, Ahly hakupakwa alama, lakini ile issue ingekuwa ya Zamalek ungekuwa ni ugomvi mkubwa, lakini jambo limeisha kimya kimya na hamna mtu yote ambaye anaongea.
Ya Zamalek pange kucha.
Kwa hata kuja Tanzania pia ni vile vile nguvu ambayo ipo nayo Simba kwenye mamlaka zingine ndio ile ile ambayo ipo nayo Yanga. Kwa ndio maana ushindani unabaki kwa hawa wawili. Ila ukimweka Singida na Azam hapo ni kumuonea tu, ni kitu ambacho anaweza kukifanya.
Kwa hiyo Singida na Azam tusiwa account kwenye eneo la kuvunja huu utawala wa Yanga.
Yaani Singida na Azam inabidi tu account kwamba wanatimiza vipi majukumu yao kufanya hizi timu ziwe imara.
Mfano msimu unakuwa msimu juzi sasa. Ile Young Africans inachukua ubingwa kwa tofauti ya alama 11 dhidi ya hizi timu zote mbili.
Yeah.
Azam walimaliza juu ya Simba. Msimu huu Simba yeye amejivuta, Young Africans ameongeza alama moja kutoka
Alama moja, 81, 82.
msimu ule. Lakini Simba kasogea mpaka kwenye eneo la tofauti ya alama 4, si ndio? Kutoka alama 10. Lazima Offen Chikola umtaje kama sehemu ya mainjinia.
Kwa yuko pale.
Kwa hiyo hata kipindi kile wakati yupo na Geita ilikuwa pia ni mchezaji mwingine ambao unamtaja kwa ubora ambao alikuwa nao.
Geita Gold.
Kuna msimu ambao Geita alimsimamisha Simba, goli alifunga George Mpole.
George Mpole aliwaka hivi kuna ile
Aliwaka sana Offen Chikola siku. Lakini alifunga na goli la kwanza. Mechi isha 2-2, Offen alifunga goli.
alifunga kwanza kwa ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango bora kiko pale.
Yes.
Sasa Nsajigwa, Young Africans saizi kwao utazungumza kila kitu kinaonekana ni kizuri, na of course kwa sababu ni mwendelezo na aina ya watu ambao wanachukua pia ni potential.
Naenda vizuri. Yeah.
Tutazame kwenye makundi haya mengine, hizi timu nyingine, kuna haja ya kumwangalia Simba peke yake kwamba ndiye ambaye anapaswa kumchallenge Yanga, na kwa nini tunawasahau hao wengine? Kwa sababu tunasema Simba hamna shughuli anafanya, na Simba ni kama anashambuliwa, analaumiwa labda kwa status, labda na utani wake, lakini kuna Azam. Kwa nini ubora anaofanya Yanga tusiseme mnamuona Azam?
Wana Singida.
Na Azam kuna eneo tunasema anasajili experience kamrudisha Himidi, sawa, kamrudisha Manula, lakini tuna Singida ambapo wana Yanga kuna muda wanasema Singida alikuwa na timu nzuri kuliko hata Simba.
Wana Singida. Mejimao. Yeah.
Kwa nini tukimwangalia Yanga anafanya maboresho tunasema hakuna wa kumweza Yanga? Kwa nini? Angalia Simba anachofanya. Hao wengine vipi? Maana ndio muda wa maboresho. Mazingira ya kumchallenge Young Africans.
Yeah, unajua hivi vitu vinatokea si kwa bahati mbaya. Karibu kila mtu huwa anajijua kutokana na uwezo wake.
Yeah.
Yaani inawezekana mtu ameweza kukimbia kilomita 1, akikimbia kilomita 2 anaanza kumlaumu wakati uwezo wake ni kilomita 1. Maana hapo atakuwa amefanya zaidi ya uwezo wake. Sasa ambacho kinafanyika hivi sasa, kwa daraja Simba ndo timu pekee ambayo wao wanaweza kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nazungumza misimu zaidi ya 10 hivi sasa, hawa wawili na wamekuwa wakibadilishana kwenye kutoa makombe.
Azam kaingia mara moja, baada hapo kapotea tena, je kuja tena tangu msimu wa 2013 14.
2014.
Singida ndo kabisa hii timu ya kisiasa ile inaweza kauza kabadilisha jina.